Mnajua railway line ilikuwa imetoka Mombasa, Nairobi, Nakuru, Eldoret. Kazi ya uongozi ni kupigania watu wako. Sasa wakati railway ina divert, sina shida, au pia wameenda ndugu zetu wenye ilienda huko wako na haki yao, lakini first unapita mahali ilikuwa wakati railway yetu inaenda, ndugu zangu, wenzetu walikuwa wapi? Na shida yangu tu, part of my problems ni ile kuuliza railway, lazima railway ipite Bungoma, Kakamega, Vihiga, which is our right. Sasa rais juzi amekuwa Vihiga akasema nitaweka station. Alikuwa Kisii akaweka station, Nyamira station. Kutoka wapi? Hiyo pesa itatoka wapi? Pesa itatoka wapi? Vitu imemaliziwa inaenda. Mnajua Waluke angekuwa commissioner wa Parliamentary Service Commission. Mimi nilikuwa mtu wa Raila Odinga kabisa. Tulienda tukakaa na Raila, tukasema Raila alituagiza kiti ya PSC commissioner. Raila akaambia Uhuru, akaandika barua ya Jubilee, barua ikakuja bunge kwamba Waluke ndio commissioner. Ilipofika kwa meza ya speaker, kama mtu wa nyumbani, nili expect speaker rule mara moja aseme ni commissioner. Akasema hapana, mtu akiwa amefungwa hawezi kuwa commissioner. How? Ndugu zangu, huyu Waluke angekuwa commissioner. Nani alifanya hakukuwa commissioner? Ni speaker. Hata hiyo mwenyewe anasema, mimi kazi yangu ni kupigania wanyonge Waluhya. Bora mtu ni Mluhya, mtu ukichezee, mimi napiga kelele. Uliona wakati Waluke alifungwa, nilisema hapa Bungoma, no Waluke, no election, kwa sababu naamini tukishikana kama Waluhya tunaenda mbele. Juzi Waluke amelia, rais alikuwa akuje kwake Disemba michezo. Nani alikataza rais kuja? Si alisema, nyinyi mnajua hiyo maneno. So as a county we want to talk about issues. Hii vitu ingine ya side show sisi waachane na sisi, sisi tuongelee ma issues. Tuko tayari kwa maswali.
Tunataka tu reactions yako kuhusu mambo ya elders, Bukusu elders jana. What is your take?
First, that is a side show, lakini nita address. I wanted to stick on issues. Sisi